Kitabibu na uwezo wa maadili katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao unashirikisha nchi tano, yaani Malawi, Kenya, Rwanda, Uganda na Tanzania. Lakini mradi huu unafadhiliwa na wenzetu wanaitwa European and Developing Countries Clinical Trial Partnership. Ndio wanafadhili mradi huu na ni wa miaka mitatu. Ulianza mwaka jana Januari 2021 na unalenga kuboresha kanuni na maadili ya tafiti za kitabibu, clinical research, na uwezo wa kudhibiti tafiti hizo. Hii ni muhimu sana kwa sababu matokeo ya hizi tafiti wizara au serikali inatumia katika kuboresha au kutunga sera, kuboresha huduma za afya, lakini pia kujenga uwezo kama nchi wa kuzuia, kujiandaa, lakini na kupambana na magonjwa ya milipuko kama tulivyoona kwenye Uviko 19, saizi Ebola. Mafunzo haya yamelenga kuwajengea ujuzi na maarifa watumishi na wajumbe wa kamati za maadili ya udhibiti wa ubora wa tafiti za afya kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki ili waweze kuzingatia uadilifu katika utafiti na kutatua changamoto zitakazojitokeza. Sasa kama serikali tunahitaji kupata ushahidi ili tuboreshe au tutunge sera au tuboreshe huduma fulani, kama hakutakuwa na maadili, manake hata yale matokeo tutakayopata yatakuwa hayana maadili. Sisi Wizara ya Afya kazi yetu ni kutunga sera na kusimamia utekelezaji wake kwa kuandaa miongozo, SOPs na zile checklist, kwamba katika kutoa huduma fulani watafiti wa afya tuzingatie kanuni ya maadili ya utafiti ili kuleta matokeo chanya yenye ushahidi wa kitafiti, yani evidence based research, yatakayowezesha watunga sera na viongozi kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya ulinzi na ustawi wa jamii na maendeleo ya taifa.
ATREC kwa kifupi, na ndio inayosimamia maandiko yote ya tafiti na kuthibitisha kama maadili ambayo yanamlinda mwananchi wa Kitanzania ambaye atashiriki kwenye utafiti, ndio tunasimamia na tunatoa kibali kwa ajili ya kuruhusu hizo tafiti ziendelee. Ni njia mojawapo katika kuboresha huduma na matibabu ya binadamu. Kwa hiyo kabla ya kufanya kubadilisha ili kuweza kukinzana na matatizo hayo mapya ya magonjwa yanayoibuka kila mara kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, labda pia kwa sababu pia ya tabia ya binadamu imebadilika, kwa hiyo magonjwa yamezidi kuongezeka. Sasa hivi katika hizi nchi zote tano magonjwa yasiyoambukiza kwa mfano yale ya moyo, ya pressure, kansa yameongezeka, na tunatafuta njia bora za katika kudhibiti. Ili tupate njia bora na kanuni bora tunafanya utafiti. Sasa utafiti lazima washiriki wawe wananchi hao ambao baadaye tutakuja kupata matokeo halisia ya kwamba hichi ndicho tunachotakiwa kufanya au tuna dawa mpya tunataka kujaribisha. Sasa shida kubwa inakuja katika kufanya tafiti za binadamu, lazima pia umlinde.
NIMR ni mwenyeji wa mafunzo haya ambayo yanatolewa na mtandao wa nchi hizi tano. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana kwa sababu yanaangukia kwenye sehemu ya majukumu ya NIMR, jukumu ambalo ni kusimamia tafiti za afya nchini, lakini kusimamia maadili. Kwa hiyo mafunzo ya leo yamekutanisha nchi tano na ambazo zinatoa uwezeshaji kwa hawa wanaosimamia maadili ya utafiti.
Watunga sera waweze kutumia matokeo haya ambayo yametokana na usimamizi mzuri wa maadili au usimamizi mzuri wa kanuni za maadili ya tafiti na kwa ajili ya kulinda maslahi ya umma kwa ujumla.